Nilikuwa Las Vegas kwenye mashindano ya US Open Karate Championship. Ilikuwa tusafiri wachezaji 11, lakini watano walibaki kutokana na vipimo vya COVID havikuwa rafiki na wao. Lakini pia tulipofika kule wachezaji wawili walipata shida pia. Kwa hiyo waliobakia na wachezaji watatu pamoja na mimi mwenyewe nikawa wanne. Kwa hiyo ndio tulishiriki mashindano ambayo yalianza tarehe 15 mpaka tarehe 19, lakini finali yetu sisi ilikuwa ni tarehe 18 ambapo tulicheza. Na shukuru Mungu, katika wanatimu watatu wao walishia kwenye raundi ya 4, manake ku robo finali, hawakupenya kwenda nusu finali. Lakini mimi nashukuru nilicheza mpaka kwenye upande wa kata, nilicheza mpaka finali. Medali yangu ni hii hapa, mshindi wa pili. Lakini kwenye kumite nilicheza mpaka nusu finali, nikagombea mshindi wa tatu, medali yangu hii hapa, mshindi wa tatu. Kiujumla mashindano yalikuwa mazuri na changamoto kwa sababu kulikuwa kuna washiriki zaidi ya 800 na nchi zilikuwa nyingi sana. Kwa makadirio ni nchi zisizopungua 45, kwa sababu nchi za Amerika Kusini zote zilikuwepo, lakini na nchi kutoka barani Ulaya. Lakini kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu, kwa Afrika nilikuwa mimi peke yangu na timu yangu, na ndio tulikuwa Tanzania peke yetu, hakukuwa na nchi nyingine yote kutoka Afrika. Na ni mashindano makubwa sana, tunamshukuru Mungu na tumeleta hii hisi kwa sababu yangu mimi, lakini ni kwa ajili ya Watanzania wote. Funzo la kwanza ambalo mimi nimepata kwenye mashindano hayo, kwanza lazima tuwe tuna kitu kinaitwa taaluma wezeshi au mnasema professionalism, ambayo sisi natakiwa ianze toka tukiwa wadogo, kwa sababu kule kwenye mashindano unaona watoto wanacheza kabisa kwamba mtu yupo kwenye mtiririko ambao umefuata taaluma kutoka mwanzo na kuendelea, kwa sababu karate ina taaluma yake. Utakapoichukulia katikati tu basi unaweza ukafanya, lakini usifanye vizuri. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi nimejifunza kikubwa zaidi, kwanza watu tufanye mazoezi sana, kwa sababu kwenye mashindano kule watu hawajaribishi, kule watu wanakwenda wanafanya. Kwa hiyo unapokwenda haupo sawa sawa, nafikiri hiyo kwako itakuwa ni ngumu sana kushiriki. Lakini changamoto nyingine ni uwezeshaji tu wa ufadhili ambao kidogo inakuwa bado ni tatizo kwa kwetu sisi hapa, mpaka mtu afanye kwanza ndio watu wengine wanaweza kujitokeza, lakini kwa sisi tulijitahidi.